Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mama Dangote ameweza kumvaa bibie Aaliyah na kumwambia ni vyema akakaa mbali na bibie Zuchu na kumwambia kwamba anatakiwa kuweza kuwa na adabu na heshima kwenye ndoa za watu, na kingine alichoweza kukiongea akasema kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye usioweza kuachwa, kwa sababu Diamond Platnumz alishaweza kukuacha muda mrefu, lakini bado unaendelea kumfuatilia katika maisha yake. Unataka kitu gani? Kwa sababu umekuwa mwanamke ambaye huliziki hata kidogo katika maisha yako. Ifike kipindi uweze kujielewa na kujitambua na ni kitu gani ambacho unachokitaka. Umekuwa mtu ambaye unaongea vitu ambavyo havina mbele wala nyuma. Kiukweli mimi kama mama mzazi wa Diamond Platnumz unanikwaza na unanikosea sana, na pia unamkosea mkwe wangu Zuchu, kwa sababu Zuchu ndiye mke bora kwangu na natamani kuweza kuona akifika mbali zaidi katika maisha yake, na naomba uachane na hizi drama ambazo unazozifanya mitandaoni. Wewe hatukufahamu sisi kwenye familia yetu, bali tunachomfahamu ni bibie Zuchu yake. Hivyo ni vyema ukakaa mbali, kwa sababu unajizalilisha tu huko mitandaoni. Sisi hatukufahamu. Ni vyema ukachukua nafasi yako nyingine kupeleka hicho ambacho unachotaka kuweza kukifanya, kitakupotezea umaarufu wako na kujizalilisha wewe kama wewe. Ni vyema ukachukua time na kuangalia maisha yako mengine ambavyo yanavyozidi kwenda. Kwa hiki ambacho unachokifanya utaendelea kujizalilisha mitandaoni mpaka lini? Wewe si mke halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, bali mke halali ni bibie Zuchu pekee. Bwana, hayo ndio ambayo aliweza kuyazungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz, na akisema Aaliyah sio mke halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, bali mke halali ni bibie Zuchu pekee. Bwana, nikusihi kama ndo mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.